Ni kweli kwamba mwanamuziki Harmonize ameshachukua kiti cha Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwa Afrika Mashariki tayari. Kwa Afrika Mashariki tayari.
Huo ni uongo.
Nakwambiaje? Tangia mziki uanze, Harmonize msanii wewe. Na hajae kufunikwa tangia aanze kuimba, hajae kufunika na msanii yoyote Harmonize.
Yaani ni muongo, yaani ni muongo.
Kwa hiyo Harmonize tangu aanze muziki hajawahi kufunikwa na mwanamuziki yoyote.
Yoyote.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile.
Yaani Harmonize ni msanii kutoka moyoni kabisa. Yaani ana kipaji kutoka moyoni Harmonize.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Kuna wengine ambao wanapinga kwamba mwanamuziki Harmonize sio mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Hii imekaaje kwako?
Huyo mtu hana akili huyo. Hana akili.
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Yes, ibona kwenye PTV Tanzania unayemuona mbele yako ni Makulusa huyo. Ni moja ya makomedian ambao wanakimbiza kweli kweli mambo ya kuchekesha nini na nini. Nadhani wengi mnaona na comment waga mnadondosha huko, au sio? Makulusa mwenyewe ni aje?
Ah, safi bosi wangu.
Kama kawaida.
Nashukuru Mungu bwana.
Naona unyamwezi kabisa.
Unyamwezi mwingi.
Harakati zinasemaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, harakati zinaenda, Mungu anasaidia, kila kitu kinaenda kwenye mpangilio sahihi.
Ushindani huu kwenye sanaa unaonaje?
Lakini hawa ambao wanakuja hivi juu juu hivi wana danji danji, wana mwisho wao.
Unataka kuniambia kwamba waigizaji hawa, waigizaji wapi hawa wana dangi dangi tu?
Hakuna mwigizaji mpya ambaye anajua kuigiza vizuri, hakuna. Hakuna mchekeshaji sio waigizaji wapya hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi ambao anafanya, yani ana uwezo kutoka moyoni, hakuna. Ana namna. Ndio maana sisi mdogo tunakaa mtu tunamwangalia na luka luka, unajua huyu mpaka pale, lakini mimi mbona mimi mzee Makulusa hivi hivi tuende miaka inazidi kwenda hivi hivi utaniona baba na nipa ni kama kufanya kazi nafanya, ni kama kukaa nakaa, hata mwaka nikirudi nafanya, sababu ni uwezo ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tuna uwezo binafsi.
Au unaumia unapoona vijana wanafanya vizuri?
Sijawahi kuwaumia, afu wote marafiki zangu, wote marafiki zangu na wote nawapongeza. Nawapongeza sababu nawapongeza. Unajua mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu safari yake inadondokea pale, huwezi kumuonea wivu. Huwezi kumuonea wivu.
Kwa kina Steve Mweusi au akina Clamvevo nini na nini, wao unawaona tu bado hawajui lolote hao.
Yaani Steve Mweusi, Clam, Sio Kicheche au miaka hii miwili. Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano kama Clam alikuwa na sio nini, sio Snake Boy akaiacha, sio akaja Big Steak sio nini, akaja nini, akarudi tena kule kule kwa Snake Boy. Wewe uogopi. Na Snake Boy yenyewe ukija kuangalia matukio yanapandika pandikeza, yani hamna hata story. Ndio ujue kabisa kwamba ni sehemu ambayo hii moja. Kwa hiyo miaka miwili umuoni mtu. Lakini mjomba, mimi miaka mitatu hivi hivi utaniona. Nipo.
Kwa hiyo Clam atachuja faster.
Nakwambiaje, Clam miaka hii atoboi. Aloge asiloge afanyaje atoboi kabisa.
Lakini mwamba na mashabiki huyu, mashabiki ni wengi sana wanamfuatilia huyu.
Sasa mashabiki ambao walivyo mashabiki wamkataa mpaka Diamond Platnumz, wewe uogopi. Watu mpaka Diamond wanamkataa. Wewe Kisiboni ushamba. Mashabiki ni yani mashabiki kama timu mpira vile. Sekunde tu anakuacha, sekunde tu anakuwa na wewe. Kwa hiyo inategemea wewe una kitu gani. Ndio maana unakuta kama Clam vitu anavyofanya watu wake pembeni ndio wanakuwa wanabeba production, watu wana uwezo, waigizaji wengine wana uwezo. Ndio maana mkuta hata yeye mwenyewe sasa hivi anataka kushiriki afanye, sababu anajua kwamba yeye ana safari.
Clam ameshuka sasa hivi.
Kashuka, Clam sio mwigizaji ambao mzuri. Yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba yeye mwenyewe ananiambia kabisa kama kuhusu mimi sio mwigizaji. Anajua. Sema ndio hivyo, watoto ndio hivyo sasa hivi. Hivyo wanaloga sio unafanyaje
huko? Ni ubishi tu.
Sio ubishi, wanaloga sana watoto wale. Wanaloga sana. Wanaloga kishenzo.
Ukimweka Clamvevo hapa, Kicheche, Steve Mweusi, Ndalo, nani ambaye unampa max nyingi kwamba huyu anajua kuigiza huyu?
Katika hao, Kicheche.
Kwa hiyo Kicheche na Clamvevo unamkubali Kicheche.
Kicheche noma. Kicheche msanii.
Kwa hiyo Clamvevo namtupilia mbali huko.
Clam sio msanii, mwenyewe anajua, yani sio mimi, yeye mwenyewe anajua. Sisi tunakaa naye tunaongea naye, ambaye bwana mimi bwana Huko sipo. Huko bahati tu Mwenyezi Mungu.
Sawa, muziki unauonaje? Nadhani unafuatia muziki wa Bongo Flava.
Muziki sasa hivi ulipokwendea mzuri. Mzuri kwa sababu gani nikwambia mzuri? Unakuta sasa hivi watu wakitoa nyimbo mataifa tofauti tofauti wanacheza zile nyimbo. Kwa hiyo mimi naamini muziki ambapo ulipo sehemu ambayo nzuri sana. Na napenda sasa hivi kuna bifu fulani hivi zinazidi kushuka. Yaani watu wanazidi kufanya kazi. Yaani sasa hivi watu wanaingiza kwenye kufanya kazi. Nimefurahi sana.
Rayvanny aliachia Sensema na mwanamuziki Harmonize. Wakati huo Diamond ikapostiwa clip ya Chris Brown akicheza Komasava. Nani hapa ambaye amepelekwa mjini?
Kwa Chris Brown na nani na Rayvanny?
Tuanzie hapa. Ulionaje Sensema ya Rayvanny na Harmonize?
Ngoma iko vizuri.
Ngoma iko vizuri kabisa.
La goma, yani bonge la goma. Yaani katika wasanii ambao mimi naona mbali kila siku Harmonize. Harmonize bwana ni msanii mzuri sana. Na nilichogundua kwamba Harmonize ni msanii mwenye roho nzuri sana, lakini watu wanamgombanisha. Na nina imani. Umeona sasa hivi Komasava inafanya vizuri. Ingekuwa msanii wetu amebuma, ungeona fitina zake zingekuwepo nyingi sana. Yaani tunajua kabisa kwamba msanii wetu huyu ambaye tunaamini anatuwakilisha sisi ndio huyu ndio chanzo cha kugombanisha watu tifutifu. Kwa sababu sasa anafanya vizuri maana katulia. Lakini kama ingekuwa kabuga buga kabuga buga ama ana hit yoyote, wangekoma watoto wale.
Au mzee wa Komasava huyu.
Yaani kama ingekuwa afanyi vizuri sasa hivi ungeona fitina zake, lakini katulia kawaacha anapofanya kawaacha, sababu anajua sasa hivi mimi niko office nzuri. Kwa hiyo unajua kujua kabisa kwamba chanzo cha ugomvi ni yeye yule ambaye juu, sio hawa. Hawa wana umoja sana, wanamkubali kaka yao, anajua anachokifanya.
Yaani kaka mtu machawa wengi.
Wale wachawa wengi anawatumia. So wachawa yeye mwenyewe anajua fitina, anajua fitina nini. Ndio maana kutata King Kiba kukaa naye meza moja hivi haiwezi kukubali hata siku moja, sababu anajua kwamba huyu sio mtu mzuri.
Umeniambia kwamba mwanamuziki Harmonize ni bonge la mwanamuziki.
Nakwambiaje? Tangia mziki uanze hakuna msanii mzuri ambaye tuko naye anatakiwa kupata support kubwa kama Harmonize. Harmonize msanii huyo. Na hajawahi kufunikwa tangia aanze kuimba, hajawahi kufunika na msanii yoyote Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize tangu aanze muziki hajawahi kufunikwa na mwanamuziki yoyote.
Yoyote. Ngoma kidogo aliyofunika, yani kidogo alikuwa kwa sababu ndo anaanza anza ile pale bado bado sijakoma ndio kidogo baba yake yeye tokea hapo mpaka za nchi huko anafunika ile mbaya. Yuko vizuri sana.
Labda kwa mtazamo wako Makulusa, kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize aendelee kufanya vizuri? Kila akiachia goma linaenda, akiachia goma linaenda. Harmonize ana nini cha ziada ambacho kinamfanya mwamba aendelee kusongesha game?
Harmonize nilichogundua, Harmonize ni msanii, yani sio msanii wa mdomoni. Yani Harmonize ni msanii kutoka moyoni kabisa. Yani ana kipaji kutoka moyoni Harmonize. Lakini mimi kwa kumshauri Harmonize anatakiwa aongeze budget katika promotion ya nyimbo zake. Hapo tu. Lakini kwenye kuimba, sio sauti, kuandika, kujua muziki unataka nini, is the best.
Hakuna mwanamuziki wa kumfikia Harmonize kwa hapa alipofika.
Ah, hamna, hamna. Mbona Rayvanny? Anajua baba yake hapo. Yaani Rayvanny kahangaika wewe, katafuta bifu naye, kafanya ngoma, kafanya ngoma, kafanya ngoma. Lakini Rayvanny sasa hivi huyu hapo namuona. Rayvanny sasa hivi namuona kang'aa. Ndio ujue jamaa ana nyota kali sana. Harmonize. Ana nyota
Kwa sasa hivi na maana Harmonize ndio amempeleka Rayvanny mjini.
kabisa. Na Rayvanny alikosea sana kufanya bifu naye yule. Alikosea mno. Yaani pale alipotoka kwenye chama lake la mwanzo, alikosea sana kufanya bifu na Harmonize. Na akaona kabisa kwamba nimezingua. Ndio maana akampata blaza samani na kuomba. Kamwangalia kama kwanza jifunze kwanza. Kaka kajifunza, umejifunza, njoo sasa nikuonyeshe tutafanya muziki. Yule pale Rayvanny.
Kuna wengine ambao wanapinga kwamba mwanamuziki Harmonize sio mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Hii imekaaje kwako?
Huyo mtu hana akili huyo. Hana akili. Alafu huyo mtu atakuwa mkoroga sumu. Huwezi kusema kama Harmonize afanye vizuri. Kati ya Harmonize ndio kaone, yani ndio msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo na kusimama Afrika Mashariki. Nani mwingine?
Jamani, nani mwingine huko?
Hamna. Kwa hiyo yule wa kwanza, msanii wa kwanza alotoka kwenye lebo na kusimama. Fitina nyingi, piga huku, piga huku, piga huku. Yaani kiukweli ukichukua matatizo ya Harmonize yalivyotoka pale kwenye kundi lake, kama mtu anapewa kama ningepewa mimi kitambo tayari.
Angekuwa mwingine ashapepea.
Kabisa.
Mzee wa never give up.
Noma. Umeona hit yake? I'm single, Afrika nzima. Ana hajamshikisha hata huyu. Sasa angalia msanii wetu huko. Kwa sababu ukisikia kwa sababu imeenda Afrika nzima unajua ipo kawashikisha watu.
Msanii gani huyo?
Huyo.
Hivi.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba mashabiki wa Harmonize hawampendi Diamond ambaye alimfuta vumbi mwanamuziki Harmonize. Hii imekaaje?
Mashabiki sijakuelewa hapo.
Yaani kwamba kumekuwa na maneno mengi kwamba mashabiki wa Harmonize hawampendi Diamond ambaye alimfuta vumbi mwanamuziki Harmonize. Hii imekaaje?
Unajua sio kama wampendi, wanampenda, lakini unakuta hakuna kitu kibaya. Kwa mfano sawa, umemsaidia mtu, lakini mwisho wa siku msaada ambao uliompa kwako umekuongezea faida. Alafu mtu anataka kutoka anafanya hivi, na wewe unazidi kutengeneza chuki kwamba kumsanii aonekane mbaya. Unajua mashabiki wa Tanzania ni mashabiki ambao ni huruma sana. Wana huruma sana na wasanii wao. Kwa hiyo sasa ukikuta kwamba wewe unarudi nyuma na matakwa yao, una huruma na mtu, lazima watu watakusema. Lakini kama umenyoka hawezi kukusema mtu.
Diamond anafanya muziki kivyake, Harmonize anafanya muziki. Ni kweli kwamba mwanamuziki Harmonize ameshachukua kiti cha Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwa Afrika Mashariki tayari. Ndio maana tunasema Harmonize kama kaongeza bajeti nzuri, tunaona mambo mengine makubwa. Lakini kwa Afrika Mashariki na mwenyewe anajua ana chake hapa. Mwenyewe anajua ana chake. Ndio maana unakuta hataki kujionyesha mbele za watu kwamba sio kama Rich Mavoko. Mbona mtaji Rich Mavoko kwa sababu kwamba huyu mwanangu sio hivi nini. Lakini yule mtaja mna mtoto sio kama Harmonize maana sababu anajua Anajua uwezo wake.
mtoa huyo. Bwana, huyu ni Makulusa, ni moja ya makomedian ambao wanafanya vizuri kweli kweli, nadhani wengi mnaona na mnatoa comment huko, au sio? Mwamba kazungumza kuhusu Mr Pimbi, lakini pia amezungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize, namna anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Nanusu, Mwamba ambaye ametangaza kwamba sasa hivi anakuja na albamu yake ya World Cup, mambo ya kombe la dunia, na Harmonize asema kwamba kwenye hiyo album wanamuziki wote unaowajua duniani watakuwa mle ndani.
Subiri kwa hamu. Kwanza niliposikia akasema huyu ndo msanii. Yaani nilifurahi nikasema huyu ndo msanii ambaye tunamtaka sisi.
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.